Hapa kwa sababu ya mambo ya barabara ya sehemu hii, mambo ya barabara ya sehemu hii, si ndio? Hii Migori kidogo pia ilichelewa, si ndio? Jana nimetangaza nikiwa kule Migori Town zile barabara 18 ambazo tumepangia pesa, tayari tumelipa milioni 700 kukwamua zile kandarasi zilikuwa zimekwama, na tuko na pesa bilioni 2 kwa sasa katika awamu hii to make sure that all the roads ambazo zilikuwa zimekwama, na nimekubaliana na John Mbadi, waziri wetu wa fedha, kwamba hizo barabara sasa hazitakwama tena mpaka tuzikamilishe. Nimeambiwa kuna barabara yenu inatoka mahali na Nyamawanga hapa, eh? Nyawanga, alafu inaenda Madiaba, alafu inaenda Odede mpaka iungane na Rapogi. So nimeambiwa ya kwamba mumesema hiyo barabara itengenezwe na iwekwe lami. Ni namna hiyo? Nyinyi mlituma huyu Walter ama ni mchezo alikuja kuniambia? Mlimtuma? Kwa hivyo si story yake, ni story yenu. Basi Mbadi tumesikia, sasa tuweke pesa kwa hiyo barabara kwa ajili ya wananchi. Sawa sawa. Tumekubaliana watu wa hapa, watu wa Awendo tumekubaliana, lakini sio hiyo barabara peke yake. Tuko na barabara zingine 18 ambazo tayari tumeweka katika budget yetu, tuhakikishe ya kwamba hii Migori inashikana na Kenya ingine, tukiambatana katika safari ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Awendo hoye! Awendo hoye! Mimi nataka niwaambie hivi, tulikubaliana na Right Honorable RailaOdinga aka Baba, na tulikubaliana na yeye ya kwamba hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko. Sasa ni wakati wa kuungana, na tukiungana sio kwa sababu ya mambo ya binafsi, tunaungana ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo, tuendeshe miradi ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuendeshe miradi ya barabara, tufungue uchumi wa Kenya, ndio watu waendelee na usafiri na biashara. Tufungue mambo ya uvuvi, ndio wavuvi wetu wapate mali na watuzalishie chakula. Tuendeshe mambo ya stima, tuondoe giza na tuwapatie wananchi nafasi sawa, na tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Awendo na Migori, mkubali ya kwamba vile tumekubaliana na baba, tushughulike na mambo ya maendeleo na transformation ya Kenya kwa sasa. Mambo ya siasa itakuja baadaye. Mnakubaliana na sisi jameni? Mnasema tuendelee na maendeleo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee namna hiyo, nione kwa mkono, nione kwa. Si ndio? Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mtaamua? Si kuna uchaguzi 2027 na mtaweka mtihani 2027 na mtatuuliza maswali. Si kila mtu atakuja na majibu yake. Mtu atakuja kusema ile barabara ametengeneza, mwingine aseme stima ile ameweka, tuseme watoto ngapi tumewasomesha, tuseme walimu wangapi tumeajiri, tuseme stima tumeunganisha watu wangapi. Nyinyi mtapitisha mtihani, si namna hiyo? Mwenye hajafanya kitu kazi yake ni pere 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 hapo, si mtamfukuza nyumbani? Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Awendo, na mimi jameni, watu wa Awendo nawashukuru sana na waheshimu sana.
Nyinyi ni watu waungwana, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii kwanza, wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ochilo.
Awendo oye! Sasa mimi niko na message kwa wale watu wengine niliona jana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yaani wanaume wengi na mwanamke mmoja wameketi kwa kona moja kuongea ujinga. Rais amekuja hapa Awendo, amefungua project hapa, ameenda kwingine Rongo, amefungua project kule. Wao wako kwa kijiji kamoja kwa kona moja wakilia na kutaja mtu mmoja. Tunawaambia mushindwe, mushindwe, mushindwe. Wakati fulani mlikuwa mnasema kwamba Kenya fulani haina shares, mukasema kwamba Nyanza hatuna shares, mukasema kwamba Migori hatuna shares, mukasema kwamba Luo Nation haina shares. Sasa hivi wakati waziri wa pesa ametoka Nyanza, waziri wa stima ametoka Nyanza, PS wa Interior Omolo ametoka Nyanza, mumeanza kutumia gavana mmoja wa Nyanza kusema ya kwamba turudi maandamano, tuache kupigana na rais. Nyinyi mtarudi maandamano? Mtarudi maandamano? Mtarudi maandamano? Mnaambia nini huyo gavana wa Siaya? Mnamwambia nini? Mnamwambia nini? Aende peke yake, aende peke yake. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kuna PS.
Watu wa Awendo wengi wao ni wa ukoo wa Baba Raila Amolo Odinga. Na wakati mulipata urafiki ya pili na baba, baba alitutuma tuende kwa rais tufanye na yeye pamoja. Alifanya vizuri ama kufanya? Wangapi wamekubali tutembee na rais wa Kenya? Asante. Huyu rais ambayo tunatembea naye ni rais wa kusema na kutenda. Kusema na kusema na ku. Juzi tulimtembelea pale State House, mimi nilimtembelea kwake hapa shambani, akaniamri nitembee pamoja na viongozi kutoka Migori County, akaniambia tuweke siasa chini, twende kwake, atatutembelea. Amefika ama hajafika? Rais, kuna mengi umewaahidi hawa na umetenda. Kuna masoko, kuna moja hapa imetangazwa tayari inaitwa Kolenya, kwa mtu alikuwa anaitwa Weke imiiti maya ero kamano Nyasaye be donge kamano. Na kuna soko pale Ramen, na kuna ingine kubwa ya Awendo na soko mingi kabisa. Rais, au watu ni wakuzaji wa miwa, na hao watu wanalima miwa, wanakula miwa na vitu vyote ambavyo viko ndani ya miwa. Jogi gipuro tiang', to ginyamo tiang', gi gik moko duto mana e tiang'. Donge kamano. Kwa hivyo rais, umekuja pazuri, au ni watu wako wanatupenda. Si mnasema rais arudi tena? Naendelee kurudi na tutembee pamoja. Na ikifika 2027 je? Hebu semeni nyinyi wenyewe, ikifika hiyo 2027 mnasema nini? Si nyinyi ndio mmesema? Sawa sawa, Mungu awabariki.
Wacha nimuite mbunge wetu.